Karibuni, leo tutakuonyesha usukaji wa mkeka. Utaanza na nywele nyembamba kabisa, kisha utaisuka hatua mbili tatu. Baada ya hapo utachukua nywele ambayo tayari ulikwisha kuziachia. Nikiwa namaanisha kwamba ili usuke mkeka lazima ufahamu jinsi gani ya kusuka yeboachia. Yeboachia na mkeka ni vitu viwili ambavyo vinashabiana, yani vinakwenda sambamba. Kwa hiyo utasuka yeboachia, baada ya hapo utakwenda kusuka mkeka wako. Anayesuka hapa ni mwanafunzi yupo mafunzoni. Siku hii ya leo tunamfundisha jinsi gani ya kusuka nywele aina ya mkeka. Kama ambavyo unaona mwanafunzi wetu tayari amekwisha kufuzu katika yeboachia, sasa anaendelea na katika step ya mkeka. Kwa hiyo baada hapo sasa utaanza kuchukua zile nywele ambazo umeziachia, unafunikia nywele yako ya katikati, kisha unasuka hatua ya kwanza, hatua ya pili unasuka tena.
Kwa baada ya kusuka unachukua tena, unasuka mkono huu mwingine, kisha unachukua nywele nyingine tena ambayo uliachia, unaibana, unasuka mara ya kwanza, mara ya pili unachukua tena nywele nyingine. Hivyo hivyo ndivyo ambavyo tunaelekeza wanafunzi wetu. Lakini kwa mambo mengi mazuri zaidi na zaidi, karibuni sana katika beauty salon yetu. Sisi tupo Tegeta Tanzania, na mafunzo yetu ni ya uhakika. Watu wengi sana wamenufaika na mafundisho yetu. Ada yetu ni shilingi 300,000 kwa muda wa miezi 3. Karibuni sana katika beauty salon yetu. Wasiliana nasi kupitia 0657 2926 50. Karibuni sana. Kwa baada hapo bwana, tutakwenda kuonyesha ule mkeka ambao ameusuka mwanafunzi wetu. Kama ambavyo unaona tayari mkeka umeshaonekana. Hivyo alikuwa anausuka. Bye bye.